السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا جماعة، أولا نرحب بكافة طلاب الجدد الذين اختاروا جامعتنا العريقة، ونسأل الله تبارك وتعالى أن لا يخيب ظنهم فينا. Tunawakaribisha wale ndugu zetu wote wageni ambao wamechagua jamia yetu kama vile hii Jamia al-Islamia ambao ni mahdhin katika mahadhini al-ilm, lakini kadhalika na wale wa kitambo ambao walikuwepo kadhalika, nurahibu bikum tarhiban harra. Kama taarifuna anna fi jamiatina hadha indana baramij ilmiya, kwamba katika jamia yetu kama vile hii tuna baramij za kiilmu, sababu hiki ni kituo cha kielimu. Tuna baramij mbalimbali za kiilmu na anshita ambazo zinasimamiwa na maktaba ya al-Ishraf, maktaba at-tarbiya, zinazoendelea hapa msikitini. Miongoni mwao ni baramiji za taalim al-mutun ambazo zinakuwekwa hapa kila baada ya salati al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Ilikuwa leo iwe ni mwanzo wa barnamiji kama vile hizo, lakini tukaonelea fursa kama vile hii tuitumie kutoa baadhi ya nasaha ambazo nasallallahu tabaraka wa taala an yanfa'ana biha, ili siku zijazo tuendelee na baramiji kama vile hizo. Na nasaha yangu biidhnillah taala itakuwa ni yani سأتكلم عن أمور تقوي الطالب في الاستمرار في طلب العلم, baadhi ya mambo ambayo yanamsaidia mwanafunzi kuendelea kutafuta ilmu. Ayuha alikhwa, mwanafunzi ama muislamu ama binadamu yoyote, lahu haja ila alilm, anahitajia ilmu baina alhin wal akhar. Inawezekana mtu yuhadithu nafsahu an alilm, lakini kuna baadhi ya mambo yakawa yanamzuia kuendelea na ile kutafuta kwake ilmu. Ulama wanataja baadhi ya mambo ambayo kwamba humsaidia talib fi listimrari fi talab alilm. Ataja Sheikh Saleh ibn Hamad al-Usaimi hafidhahu Allah ta'ala takriban mambo manne. Jambo la kwanza katika mambo ambayo kwamba anamsaidia mwanafunzi kuweza kuendelea kutafuta ilmu, an yuhadditha nafsahu an fadli alilm, aweze kuielezea nafsi yake nayo anajikumbusha kila mara fadhila za ilmu. Na sisi kwetu la yakhfa alaina, yani kwamba fadla ya ilmu ilivyokuwa ama nafasi ya ilmu katika mwili wa mwanadamu. Allah tabaraka wa taala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao kwamba wameamini na wenye ilmu. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna inma yatadhakkaru ulul albab. Lidhalika, hili ni jambo la kwanza, an yuhadditha at-talibu nafsahu an fadli al-ilm. Jambo la pili, an yuhadditha al-mar'u ama an yuhadditha al-insanu nafsahu annahu bihajatin ila al-ilm, mtu aweze kujielezea na aweze kujitizama na aone ya kwamba ni kiasi gani anahitajia ilmu. Tizama mji wako ambao kwamba upo, tizama ibada zako unazozifanya, tizama mambo yako unayofanya, utakuta kwamba unahitajia ilmu. Na ndio maana ulama hapo walikuwa na maneno yao wakieleza kuhusiana na ilmu. Abu al-Ala, Abu Amr ibn al-Ala al-Basri rahmatullah ta'ala alayhi, kana idha su'ila yani ila mata yahsunu talabu al-ilm, yaqulu rahimahullah ta'ala ma hasuna al-haya, kwamba mpaka lini mimi nitafaa kuendelea kutafuta ilmu? Ambia madamu unaishi basi endelea kutafuta ilmu. Abdullah bin Mubarak asema, aulizwa kuhusiana na ilmu, ila mata tatlubu al-ilm, faqala ila al-mamat, natafuta ilmu mpaka nitapoingia kabrini. Mwingine katika salaf asema al-ilmu au ma'a al-ilmi min al-mahbara ila al-maqbara, tutakuwa na ilmu kuanzia tutapochukua vile vibao vya kuandikia ilmu mpaka tutapoingia kabrini. Hadha la budda an yakuna hayat talib al-ilm, haya ndio yawezekana ama yatakikana hayo maisha ya mwanafunzi ambaye kwamba anatafuta ilmu. Lidhalik, kila unapokuwa unaielezea nafsi yako ya kwamba wewe una haja ya ilmu na una shida ya ilmu, utajikuta kwamba kila siku uendelea kusoma. Lakini kadhalika jiulize swali kama vile hili, wacha huu wingi wa watu ambao kwamba unawaona wako hapa msikitini ama wako hapa jamia. Tizama nyumbani kwenu unakotoka, tizama mji ambao kwamba unatoka, tizama familia ambayo kwamba unatoka, ni watu kiasi gani wako na ilmu? Kam min annas lahum ilm fi baitik. Inawezekana ukaangalia hara yako, tizama nyumba yako, Utajikuta pengine wewe ndo mtu pekee umetoka nyumbani kwenu kuja kutafuta ilmu sharia. Lidhalika ukielewa haya utaelewa ya kwamba al-umma bihajatin ilaik, umma una shida na wewe. Usighurike pale utapoona watu wengi wako hapo wanasoma umma kimia kabira. La, ant undhur nafsaka ant, wewe tizama nafsi yako wewe mwenyewe, bali al-insanu ala nafsihi basira. Na unapokuwa unatizama ama unapokuwa unajifanyia tathmini nafsi yako, shida ambayo kwamba uko nayo katika ilmu, wallahi kullama yazdadu ilmuk, utaona taksiri ambazo kwamba uko nazo katika ibada zako, katika mambo yako ambayo kwamba unayafanya. Lidhalika ile jambo la pili, tahdithu talib nafsahu yani bi annahu bihaja ila alilm. Jambo la tatu, tasbiru nafs fi talab alilm, kulazimiana na subra na kuilazimisha nafsi yako kuwa na subra hinama tatlubu alilm. Allah subhanahu wa ta'ala amueleza mtume wake ayati mbalimbali zikielezea kuhusiana na subra, na sitoelewa mwanzo wa suratul Asr, ama katika suratul Asr, watawasau bisabri watawasau bisabri. Hii aya sitoisoma, lakin inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa nini tawaambia as-sabru fi talab al-ilm? Talabu al-ilm ni katika jihad, na kama ni jihad, elewa ya kwamba tulabu al-ilmi dhuhurullah fil ardh, huwezi kupata fauzi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala vepesi vepesi. Falidhalika lazima upambane ili kuhakikisha kwamba talzam ama tas'ud ila sulam al-ula, unafika katika sulam za juu. Ndio maana mmoja katika Waarabu akizungumza, la tahsabanna almajda tamratan anta akiluha, usidhanie kwamba utukufu ni tende tu wewe keti unakula. La, haiwezekani kitu kama vile hicho. Kama kweli watafuta kusoma, la budda an tushhidha himmak wala budda an tujahida wa an tusabira wa tusabbira nafsak, ulazimiane na subra, ukazane mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akufungulia katika abwaba alilm. Kama huwezi kuwa na subra, basi uq'ud fa innaka ta'imul kas, we keti subiria kulishwa na kunyweshwa, lakini kama eti wataka kuwa mtukufu lazima upambane. Jambo la mwisho ni ad-dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua fi al-ziyad fi talab al-ilm. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie wewe unapokuwa unatafuta ilmu, sababu mambo yetu hayawezi kufanikiwa biduni dua. Falidhalika la budda an natadarraa ila Allah tabaraka wa ta'ala wa nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yuyassira lana fi masirati au fi talab al-ilm wa an yazida lana min al-ilm. Na hii ndio dua ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amara rasulahu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, qala wa qul rabbi zidni ilma. Lidhalika haya mambo manne biidhnillahi ta'ala ukilazimiana nayo itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuendelea kupata ilmu. Falidhalika hii ni narudia tena kuwakaribisha, urahibu bikafati at-talaba bimukhtalafi alwanihim wa tawaifihim wa fusulihim yani wa buldanihim, nurahibu bikum fi hadhihi aljamia alariqa, tunawakaribisha na tunawakaribisha hasa katika baramij kama vile hizi za ilmu. Ala muntalaqi hadha, kuna taarifa tumepata kutoka kwa Sheikh Anas ya kwamba wale ndugu zetu wa halakati za tahfidh alquran inaanza kesho, sio Sheikh Anas? Kesho biidhnillah taala zitaanza zile baramij za alhalaqat insha Allah, halaqat hifdhi alquran. Na taarifa nyingine tutaendelea kupeana biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.